Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi. Tuko katika ule mlango wa tatu. Jana tumeanza kuchambua mlango wa tatu. Tumeona mambo mazuri kabisa. Tumeona jinsi ambavyo Mtume Paulo anajaribu kusisitiza kwamba watu wanatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kuenenda katika roho, na tukaona jinsi ambavyo Bwana Yesu anapigilia msumari swala hilo la kuenenda katika roho, na tukaangalia pia katika barua yake ile ya Wagalatia. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli, na anawaambia Wagalatia, ninyi Wagalatia mmeanza katika roho, kwa nini mnataka kumalizia katika mwili? Na anasema kitendo cha wao kujaribu kumalizia katika mwili, anasema kwa sababu hiyo ninyi mmelogwa, hamna akili, tena ni wajinga. Ni maneno makali sana ambayo Paulo anatumia dhidi ya Wagalatia. Na kwa maana inakuwa ni fundisho kwetu sisi Wakristo wa leo hii kuangalia kwamba tusije tukaache kuenenda katika roho kisha tukaenenda katika mwili, alafu tukakumbwa na maneno ya Paulo kama ambavyo yalielekezwa kwa Wagalatia. Leo tutaendelea tena na mlango wetu wa tatu kuchambua. Na kabla sijaendelea mbali sana, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tuna podcast zetu zinapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi vivyo hivyo, na tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza ukatupata. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Asante pia kwa kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe umejifunza. Kumbuka, kama kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo na unasema kweli Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kama kweli unamheshimu utamtii. Kama haumtii Yesu Kristo, basi ninawalakini kuhusu wanafunzi wako. Na agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba kila mmoja wetu aende akahubiri Injili kwa kila kiumbe na kuhakikisha mataifa yote wanakuwa wanafunzi. Kwa hiyo ni kuchallenge wewe. Leo hii maisha yako yamekuwa mepesi zaidi. Unaweza ukapeleka watu kusababisha tu kuwa wanafunzi wa Kristo kwa kuwapa link, kwa kuwaelekeza kwenda kwenye YouTube, kwenda kwenye WhatsApp, kwenda kwenye vipindi vya redio. Njia nyepesi kabisa, na ukawa umemtii Yesu Kristo Bwana wako. Nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa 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 mno. Ni kukumbushe tu kwamba unapofanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, waombee sawa sawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23. Ama pia waombee sawa pia na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi 11. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba macho ya mioyo ya watu yaweze kutiwa nuru, wapewe roho ya hekima na ya ufahamu, ili wazidi kumjua Mungu na waweze kumuelewa na Yesu Kristo pamoja na kazi ambayo Yesu Kristo alikuja kuifanya na nini Mungu amewafanya Wakristo baada ya Yesu Kristo kuja hapa duniani. Pia tunaomba kwamba wapewe maarifa na ufahamu ili waweze kuelewa mapenzi yote ya Mungu, ili mwenendo wao wa kila siku ni mwenendo unaompendeza Yesu Kristo, na kwamba waweze kuzaa matunda katika kila kazi njema, na zaidi ya yote waimarishe utu wao wa ndani kwa nguvu ya ufufuo. Baada ya kusema hayo basi, usisahau kumwomba Mungu pia kwa njia ya Roho Mtakatifu na njia ya malaika aweze kukusanya watu na kuwakutanisha na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza, sorry, umekuwa ukisupport Injili kwa njia ya kuchangia gharama. Umesupport Injili kwa njia ya redio, na kwa mapato yako umesema kwamba kile nilicho nacho natoa hapo sehemu tu na kuweza kusababisha mageuzi na mabadiliko. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ambaye ananisikiliza katika kupitia vipindi vya Neema na Kweli, iwe unanisikiliza kwa njia ya redio au unanisikiliza kwa njia ya mtandao wa kijamii, wote tungeamua kuwa serious na kila mwezi tutoe kiasi kidogo tu, wala sio kiasi kikubwa, tungeshapeleka Injili katika taifa zima la Tanzania.
Kwa mfano, wale ambao mko kwenye magrupu ya WhatsApp pamoja na Telegram, ninyi tumgeamua kila mmoja akatoa kwa kiasi ambacho ameguswa katika moyo wake kila mwezi, tungekuwa tuna fedha ya kutosha kupeleka injili katika taifa zima. Kwa kama hujafanya maamuzi hayo, basi hebu fanya maombi, muulize Mungu kama ni sahihi wewe kuunga mkono injili ya Kristo, mafundisho ya neema na kweli. Basi akikwambia ndio, na wewe uchukue hatua stahiki. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa wewe ulifanya, na wewe ambaye utaenda kufanya namna hiyo kumuuliza Bwana Yesu, uone kama atakupa green light. Baada ya kusema hayo, basi rafiki, nataka tuendelee na uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 3. Na jana tulianza kuchambua, tuende tukaanze mstari wa pili tena. Anasema jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Wajikatao ni wale Wayahudi ambao walikuwa wanatumainia na kutegemea tohara, kwamba wanasema unaweza usielewe sana. Ngoja niangalie kwenye tafsiri nyingine inasemaje, tafsiri ya Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema inasema hivi: jihadharini na hao watendao maovu, hao mbwa wao wanaosisitiza kujikata mwilini. Sikia Biblia ya Neno anavyosema. Anasema jihadharini na mbwa wale watendao maovu, jihadharini na wale wajikatao miili yao, wasemao ili kuokoka ni lazima kutahiriwa. Ili kuokoka ni lazima kutahiriwa. Anasema jihadharini na hao watu wanaosema ili kuokoka ni lazima kutahiriwa. Ili kuokoka ni lazima kutahiriwa. Sasa unaweza usilielewe hili, ngoja tujimuvuzishe kidogo, tuende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 15, alafu utaona yalitoka mabishano makali kabisa kati ya Paulo na Barnabas kwa upande mmoja, alafu na wanafunzi wafuasi wa Yakobo mdogo wake na Yesu kwa upande mwingine. Twende tuanze ule mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume 15, nasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Anasema hivi: wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Unasikia kitu rafiki? Anasema basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Yaani imetoka varangati hapo kwamba bwana, bila wewe kutahiriwa hakuna kuokoka. Ina maana leo hii watu wote waliozaliwa mara ya pili waliokoka, kama unanisikiliza alafu wewe ni mbaba hujatahiriwa, ungepelekwa Yerusalemu angesema wewe hujaokoka. Ndio alichokuwa anajaribu kusema. Alafu angalia anasema hivi mstari wa 3, basi wakisafirishwa na kanisa wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Sikia 4, walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee. Kwa hiyo wamekaribishwa na nini rafiki? Kanisa, mitume na wazee. Anasema nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. 5, lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Kwa hiyo unaanza kupata picha kwamba anapozungumza kwenye Wafilipi 2:2 anamaanisha nini? Naona kwenye Wafilipi 2:2 tukisoma sasa kwenye nisome kwenye tafsiri ya Biblia ya tafsiri ya Neno ingesomeka hivi, tuingize hiyo dhana ya kutahiriwa na dhana ya torati ya Musa. Kwa anasema hivi, ingesomeka namna hii: basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa sorry. Wafilipi 3, sorry. Wafilipi 3:2. Nisameni uye radhi. Wafilipi 3:2, sorry. Wafilipi 3:2 kwenye Biblia ya Neno ingesemeka hivi: jihadharini na mbwa wale watendao maovu, jihadharini na wale wajikatao miili yao, wasemao ili kuokoka ni lazima kutahiriwa na kuishika torati ya Musa. Sasa kumbuka, Biblia ikiwa inazungumzia torati, mara nyingi pia ukienda kwa Korinto wa pili mlango wa 3, ukaenda kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 na mlango ule wa 10, torati ya Musa ambayo iliandikwa katika mbao mbili za mawe ni amri 10. Kwa hiyo wanawalazimisha watu kwamba kama wewe hujashika torati ya Musa, kama wewe hujashika sheria zote ukazitimiza, amri ya kwanza mpaka ya 10 ukaitimiza kwa ukamilifu, huwezi kuokoka. Na ukishafanya hivyo, maana ni kwamba unawaambia watu wautumainie mwili, wategemee juhudi zao wenyewe, na wala wasitie ujasiri wao na imani yao kwa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sasa sikia Paulo anajibu nini? Mstari wa 3 anasema, maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Anasema sisi Sisi tunaomwabudu Mungu katika roho, tunaomtumikia Mungu katika roho, sisi ndio tumetahiriwa kweli kweli. Ngoja nikusomee mistari miwili uweze kuelewa vizuri. Tuanze na Warumi 2. Warumi mlango wa pili, nitaanza hapa mstari wa ngapi? Mstari wa 28 nadhani mpaka 29. Anasema hivi: basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake hakukuhesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye asiyetahiriwa kwa asili aishikaye Torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukamilifu wa Torati? Kwa anafikia, sorry, nianza mstari wa 27. 28 anasema hivi: maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili. Anasema bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko. Anasema tohara ni ya moyo, ni? Anasema na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko. Katika andiko anazungumza ni torati ya Musa, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Kwa Paulo anasema tohara ya kweli ni katika moyo. Sasa tunapataje tohara ya moyo? Ukienda kwenye Wakolosai mlango ule wa pili, Wakolosai mlango wa pili, Wakolosai mlango wa pili, alafu tukaanza mstari kama wa 10 na ngapi? Nianze mstari wa 11. Anasema katika yeye, yani Kristo, mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamea makosa yote. Kwa hiyo anasema kwamba mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tumepata tohara ya mioyo, na hii tohara imefanywa na Mungu mwenyewe, na tumetahiriwa kupitia tohara ya Kristo, na kupitia kufa na kufufuka kwake sisi tumesamehewa makosa yote. Kwa hiyo usikubali mtu akaja kupiga shinikizo kuhusiana na torati ama kuhusiana na tohara. Ndicho ambacho Paulo anajaribu kusema. Kwa hiyo turudi kwenye Wafilipi tena 2. Sorry, Wafilipi 3. Kwa nini napenda 2? Mna Wafilipi 3. Okay, tunaenda mstari wa 3. Kwa hiyo anasema basi, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho. Na jana nilikwambia kwamba tunazungumzia kumwabudu Mungu katika roho na kumtumikia Mungu katika roho. Tukaona Bwana Yesu anasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na tukaona katika Yohana mlango wa 3, huwezi ukamwabudu Mungu katika roho mpaka uwe umezaliwa katika roho. Na tukaona kuzaliwa katika roho maana yake ni kuzaliwa mara ya pili. Unazaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele, ambayo ni neno la Mungu, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 23, pamoja na Roho Mtakatifu Tito 3:5-7. Na kwa maana hiyo sasa kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hakuna, huwezi ukasema mimi namwabudu Mungu katika roho na kweli kama hujazaliwa mara ya pili. Na tukaona Paulo anakuwa mkali kwa kanisa la Wagalatia, anasema ninyi Wagalatia mmeanza katika roho, kwa nini mnataka sasa hivi kukamilishwa katika mwili? Tuko sawa sawa rafiki? Sasa kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa, lakini niachie hapo. Mstari wa 4. Nitasoma tena ngoja nisome mstari wa pili, wa 3 na wa 4. Anasema jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, ama jihadharini na wale ambao wanalazimisha kushika torati na kushika kutahiriwa ili kuokoka. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuitumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Kwa hiyo Paulo anasema CV yangu mimi ni nzito. Kwenye habari ya kushika torati mimi ni nambari 1. Kumbuka mwalimu wa Paulo alikuwa ni mtu anaitwa Gamalieli. Gamalieli ndio alikuwa ni kigogo wa torati. Yaani ilikuwa kama mna mabishano yote kuhusu torati kipindi hicho, basi unakwenda kwa Gamalieli. Ukifika kwa Gamalieli akiongea ukoma mabishano. Kwa Paulo alikuwa ni mwanafunzi wa Gamalieli. Na anasema sikiliza, kama ni habari ya kujisifia kwa sababu mambo ya mwilini, mimi ni original. Mimi ni Myahudi wa Wayahudi. Angalia mstari wa 4 anasema, Lakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8. Anasema nimetahiriwa siku ya 8. Sio ukubwani. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Anasema kwa habari ya kuishika torati ni Farisayo. Alafu anasema kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria ama torati sikuwa na hatia. 7 anasema lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Anasema naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa rafiki. Fikiria Paulo anakuambia kwenye habari ya haki ipatikanayo kwa kuishika torati sina hatia. Kwa habari ya kutunza torati mimi ndio mwenyewe. Angalia anasema mstari wa 5. Anasema nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Kwa anasema kwenye kushika torati mimi ni Farisayo, kwenye haki ipatikanayo kwa sheria sina hatia. Alafu mbele anakuja nakwambia lakini CV yote hiyo, juhudi yote hiyo ya kuishika torati, ya kuitunza sheria, anasema baada ya kumjua Kristo na hesabu juhudi zote hizo kuwa ni mavi. Sio mimi rafiki nayosema. Okay, ngoja nikusomee. Mwingine anaweza kusema mwalimu anasema nini? Ngoja nikusomee, angalia. Anasema hivi, anasema nalitahiriwa, naanza mstari wa 5. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, na zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara. Mara tatu anarudia habari ya hasara. Nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Kwa hiyo anasema juhudi zake zote za kutunza torati, za kuhangaika na haki ipatikanayo kwa sheria, anasema juhudi zote hizo nilipokutana na Kristo nikaanza kuangalia vitu ambavyo nilikuwa naviona kwangu ni faida, nikaja nikakuta kwamba kumbe nimepata hasara. Na anasema mambo yote hayo ambayo yalinipa CV mimi nahesabu kama mavi ili nimpate Kristo. Kwa lugha nyingine tunapata picha kwamba sio nyepesi kwa mtu kumgeukia Kristo, kumwamini Kristo, kumtegemea Kristo kwa 100% mpaka pale atakapofika mahali aone juhudi zake katika mwili wake ni kama mavi, aone kwamba CV yake. Kuna watu wengine wanasikiliza anasema kwamba wewe Huruma Gadi utaniambia nini? Mimi ni daktari wa theolojia. Kwa hiyo anajisifia elimu yake, hajisifii Kristo. Sijui kama unanielewa. Mwingine anajisifia anasema kwamba mimi natokea nimekaa na swala hapa. Je, Kristo unamjua kwa kiasi gani? Umempokea na kumkubali Kristo kwa kiasi gani? Paulo anasema mimi nilikuwa na juhudi kwenye habari ya torati, mimi nilifikia kuwa Farisayo. Kwenye habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia ya aina yote. Kama ni kuhusiana na watu wa Mungu, mimi ni wa kabila ya Benjamini, mimi ni Muisraeli wa Waisraeli, mimi ni Muibrania wa Waibrania. Anasema kuhusu kuitunza torati, nimetahiriwa siku ya 8 kama ambavyo torati inasema. Anasema utaniambia nini? Lakini nilipokutana na uzuri wa Kristo, nilipokutana na uzuri wa Kristo, nilipokutana na utamu wa Kristo, nilipokutana na maisha ya Kristo, hakika nikaona mambo yote ambayo nilikuwa najivunia, mambo yote ambayo nilikuwa natia juhudi kuyatenda, nikaona kwangu yamekuwa hasara. Anasema kwa sababu hiyo nimefika mahali ili niweze kumpata Kristo na hesabu juhudi zangu zote kama mavi, kama kinyesi. Sio mimi nasema, ni Paulo anasema. Maneno mazito kweli kweli. Maneno mazito kweli kweli. Na nikuulize swali rafiki unanisikiliza.
Kwenye Ukristo wako unajivunia nini? Je, unajivunia Kristo ama unajivunia juhudi zako mwenyewe? Unajivunia nini rafiki? Unajivunia nini? Je, unajivunia kile ambacho Kristo amekifanya ama unajivunia mwenendo wako na tabia yako? Tukikuuliza leo hii, uliwezaje kupata uponyaji wako? Utatuambia ni kwa sababu ya Kristo na kile ambacho alikifanya msalabani, ama utatuambia kwa sababu ulifunga wiki 3? Tukikuuliza leo hii, umewezaje ukatoka kwenye vifungo ulivyokuwepo? Utatuambia kwamba ni kwa sababu ya Kristo ama utatuambia kwamba nilikuwa na hela nikasafiri nikaenda kwa mtumishi fulani nje ya nchi? Unajisifia nini sasa hivi? Tukikuuliza inakuwaje nyumbani kwako kuna amani, familia yako ina amani, ndoa yako ina amani, utatuambia nini? Utajivunia Kristo ama utatueleza kwamba ulikwenda ukafanyiwa counseling kwenye saikolojia na kwa kuwa ulifanyiwa counseling sasa hivi mambo yako yako vizuri? Utatuambia nini? Tukikuuliza unaweza, imekuwaje ndugu maisha yako yamestawi, una mafanikio, umejenga nyumba nzuri, sijui una magari, una nyumba na watoto wako wanasoma shule nzuri, utatuambia nini? Utatuambia ni Kristo ama utatuambia ni kwa sababu ya elimu yako? Utatuambia kwa sababu ya kazi yako na position na nafasi yako? Wewe unajivunia nini? Unajivunia Kristo na uzuri wake ama unajivunia juhudi zako mwenyewe? Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri? Kitu gani ambacho kinakupa uhakika? Je, ni Kristo ama kuna kitu kingine unakitegemea? Wewe ndo unaweza ukapima rafiki, sio mimi naweza kupima. Ukikaa leo hii ukaangalia maisha yako, inategemeana una umri gani. Labda una miaka 30, una miaka 25, una miaka 18, una miaka 40, una miaka 50, una miaka 60, una miaka 70, una miaka 80. Ukarejea ukaangalia maisha yako yaliyopita, msingi wako ulikuwa nini? Ulikuwa unamtegemea Kristo ama ulikuwa unategemea juhudi zako? Unajisifia nini? Je, unajisifia vyeo ambavyo ulikuwa umevipitia? Unasema kwamba mimi wakati ule nilikuwa nina cheo hichi na cheo hichi serikalini ama kwenye kampuni fulani ama kwenye nini, ama unajisifia Kristo? Na kama uko nyuma ulikuwa haumtegemei Kristo na haujisifii kuhusu Kristo na tumaini lako na ujasiri wako hauko katika Kristo, je, una mpango gani leo hii? Je, uko tayari kugeukia uzuri wa Kristo, umkumbatie Kristo, usimame naye? Je, uko tayari kuhesabu vitu vyote kuwa ni hasara kwa ajili ya kumjua Kristo? Je, moyo wako umejaa shauku leo hii kwamba unataka na watu wengine wajue Kristo alivyo mzuri, kwamba alipigwa ili wewe uweze kupona, kwamba alichukua dhambi ili wewe uweze kuwa mwenye haki, kwamba alikuwa chukua mauti ili wewe uweze kupata uzima? Je, uko tayari kujisifia kwa hilo, kufurahia katika hilo na kuambia watu wengine kwamba tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya Kristo, ama unadhania unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya maombi yako ya rehema? Ama unadhania unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya kufunga kwako? Ama unadhania unakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya maombi yako ya utakaso? Kitu gani kinakupa ujasiri mbele za Mungu? Je, ni Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, ama ujasiri wako kwenye kitu kingine? Je, ujasiri wako kwenye taasisi, labda taasisi fulani, kwa kuwa kwenye hiyo taasisi mko wengi, na kwa maana basi unajisifia wingi mlionao, unajisifia uwezo mlionao, unajisifia ushawishi mlionao, unajisifia umaarufu mlionao, ama ujasiri wako uko kwa Kristo? Ndicho ambacho Paulo anazungumza hapa. Paulo anasema kwa habari ya cheo mimi ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi binafsi nambari 1 kwenye kuliudhi kanisa, lakini kwenye haki ipatikanayo kwa imani. Kwa habari ya taifa lililo kubwa, kwa habari ya taifa lililo kubwa mimi ni Mwisraeli. Kwa habari ya kabila ambalo lilitoa mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli, Benjamini, mimi ni wa Benjamin. Kwa mimi na CV zote. Lakini unajua nini? Anasema sikiliza, baada ya kumjua Kristo, mambo yote ambayo alikuwa anajivunia na hesabu kuwa ni hasara, na hesabu kama mavi. Sasa nikuulize, kuna kitu gani ambacho umekikumbatia ambacho kinakunyima fursa kumuona Kristo na uzuri wake? Hicho kitu ambacho kimechukua nafasi ya Kristo na uzuri wake, Paulo anasema kitu hicho ni kama mavi. Kitu gani hicho ambacho umekikumbatia ambacho hutaki kukiachia ili umgeukie Kristo kwa 100%? Hasa inawezekana unanisikiliza una changamoto ya afya, nataka niombe kwa ajili yako. Tia mkono wako kwenye kifua ama shika hicho chombo ambacho unakitumia kusikiliza, alafu nitaomba kwa ajili yako. Na katika jina la Yesu Kristo ugonjwa utaondoka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru kila aina ya kifungo na kila aina ya ugonjwa ndani na katika maisha ya ndugu huyu kuondoka sasa hivi. Ibilisi, unaondoka na kazi zako zote, wala usirudi tena. Toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndugu, ninakubariki katika Jina la Yesu Kristo, ninakupatia uponyaji wako sasa hivi. Ninakupatia uhuru wako sasa hivi. Yes, nilicho nacho ndicho ninachokupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Inuka hapo kitandani kwako, uwe mzima kuanzia sasa hivi. Naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wa huyu ndugu. Tunakushangilia kwa kile ambacho Kristo alikifanya pale msalabani, na leo hii kwa pamoja mimi na huyu ndugu tumepokea uponyaji, amepokea uponyaji na uhuru wake. Amen. Rafiki, anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Tuandikie, tujulishe Yesu Kristo amefanya nini. Cheki, utakuta maumivu yameondoka. Angalia tatizo lote limeondoka. Basi tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Usisahau tukutane hapo kesho. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.